Unaelewa? Mwambie unaelewa. Mtu yoyote mwenye ndoto ya kuwa mtu mkubwa, ya kuwa na familia bora, hawezi kuwa rafiki wa kila mmoja. Ndio maana nimezungumza kauli hapa kwamba Mungu anapotaka kukubariki, hata wachungaji tungeomba, we Mungu bariki mtu huyu, Mungu maisha ya mtu huyu yamekuwa magumu, msaidie. Mungu anapotaka kukubariki anatoa watu, analeta watu, kwa sababu baraka ya kwanza ni watu na laana ya kwanza ni watu. Yaani Mungu anapotaka kukubariki lazima kuna watu atakutenga nao, kama ilivyokuwa kwa Ibrahim na Lutu. Anapotaka kumbariki Ibrahim, kikwazo hakikuwa kwamba Ibrahim hamsikii. Ibrahim alikuwa anamsikia, kikwazo kilikuwa kwa watu walioambatana nao. Kwa Mungu anapomtenga Ibrahim na Lutu, ndio Ibrahim anarusha hatua ya kwanza, anaanza kusema na Mungu. Marafiki wanaweza kukuzuia usiseme na Mungu. Marafiki wanaweza kukuzuia usiwe na amani nyumbani kwako. Marafiki wanaweza kukuzuia usifanikiwe, na marafiki wanaweza kufanya ufanikiwe. Kama baraka ni mtu, basi amini na laana ni mtu pia. Yaani mtu anaweza akaja kwako alafu ukaambatana na laana na mikosi ambayo anayo. Ndio maana wakati Yona amekataa kwenda kuhubiri Injili, alipopanda kwenye ile merikebu, angalia ile merikebu ilibeba mizigo, ilibeba watu, lakini alipopanda mtu asiyefaa ambaye amemkimbia Mungu, hataki kwenda sawa na Mungu, ile meli ikataka kuzama. Ndio wakapiga kula, wanamkuta Yona. Walipomtupa kwenye bahari, ndipo meli inaanza kwenda vizuri na wao wanakuwa salama. Hata wewe kuna watu ambao umeambatana nao, mambo yako yanaenda vibaya. Pindi utakapowatupa kwenye bahari, utakapowatoa nje kwenye moyo wako, utakapoacha kuambatana nao, mambo yako yataanza kwenda vizuri. Kuna watu wanaosababisha mambo yasiende, lazima uwatoe kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna watu, yani lazima uangalie kwamba je, tangu nimeanza kuwa na company na watu hao, naenda mbele narudi nyuma. Mimi ni mchungaji, lakini sio mchungaji rafiki wa kila mchungaji. Ni mchungaji ambaye huwa naangalia nani awe rafiki yangu na nani asiwe rafiki yangu. Ukishindwa kuchagua eneo hilo, kuchagua rafiki wa kuambatana nao na kuto kuambatana nao, utaambatana na watu wengi ambao wanasababisha hasara, sio faida. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema na nyinyi wakina mama? Wakina mama mnaamini kila mtu. Yaani mtu umemjua wiki moja unamuamini kila mtu. Adui wa mtu hatoki mbali, ni mtu wa karibu sana. Marafiki wamewatoa kwenye maeneo sahihi. Eneo lolote ambalo lilikuwa sahihi kwako, ukiona sasa hivi hauko kwenye eneo ambalo ni sahihi, angalia aliyekutoa hapo si kitu kingine, ni rafiki. Na kwa bahati mbaya marafiki wengi wa kike ni wanafiki kuliko marafiki wa kiume. Yaani wanawake ni wanafiki mno. Anaweza akalia na wewe hapa na ukasema analia na mimi, lakini ndani amekung'onga, amecheka mpaka amesema atakoma, atajua mwenyewe. Kwa hiyo usiamini machozi ya mwanamke mwenzako ukasema tuko pamoja. Yaangalie matendo yake. Matendo ndio yatakayofunua kwamba huyu tuko pamoja, analia na mimi kweli, kimatendo, sio machozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimeshuhudia ndoa ikivunjwa na msichana wa kazi. Yaani binti wa kazi amekuja na yule binti aliyeletwa alikuwa anafahamiana na huyo mwanamke, akaanza kumlea, anamuogesha vizuri, anamnunulia nguo, anasema binti yangu umependeza. Yule binti akapindua ndoa. Alafu alipopindua ile ndoa, mume anapomchukia mke wake, mme anakaa na kile kibinti, wanazungumza namna yule mama anavyoteseka, alafu mama anaenda kukaa na kile kibinti, baba yako siku hizi simuelewi, amebadilika, sio kama zamani. Na kale kabinti kanasema, yani baba hao atakuwa na wanawake wa nje, mbona kama hakuwa hivyo mwanzoni? Kumbe mwanamke wa nje ni yeye mwenyewe. Wewe unaamini kila mtu. Nenda hospitali leo, mwanamke atatamani ahudumiwe na mwanaume, sio mwanamke mwenzake, kwa sababu wanawake wengi wana roho mbaya. Panda daladala leo hii, unaweza ukasimama na mtoto, mwanamke amekaa hakuachii kiti, lakini ukikuta mwanaume atasimama atakuachia kiti. Kwa hiyo wanawake wengi wametawaliwa na roho mbaya za kishetani. Msifanye urafiki na kila mtu, hususan ninyi ambao ni watu wa Mungu. Unaweza kufanya urafiki na vibinti vya huko nje na wakakupotosha na ukapotea kabisa kwenye ramani. Lakini kwa nini nakufundisha? Mimi ninaumia kuona mwana wa Mungu anapotea, hususan mama. Mama akipotea, watoto wamepotea. Kwa sababu wewe ukipotea huwezi kuwaonya watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wa mbinguni awasaidie sana. Huu mwaka 2025 Inawezekana ni mwaka wa neema sana kwako, ila wanaozuia mabadiliko yasifike kwako ni marafiki unaoambatana nao. Nawaambia hicho kwa sababu kuna jambo lilitaka kunitokea mimi, namshukuru Mungu nikalishinda kwa sababu nilikuwa na macho ya roho. Mke wangu alikuwa na rafiki ambaye wanapika pamoja. Yule mwanamke kwao walikuwa wana deki. Kwa hiyo nyumbani kuna TV, sisi hatuna deki. Anachukua deki nyumbani kwao, analeta. Kwenye uzinduzi wangu alikuja akasupport sana. Jirani kabisa na mke wangu hapa na hapa. Baadaye nikamwambia mke wangu, mbona kama huyo sio rafiki? Wakati mwingine nakuta amevaa nguo ya mke wangu. Mungu akaanza kuniambia akasema, kuna kitu hapa kinaendelea. Nikamwambia mke wangu, wewe unajua huyo rafiki yako sio rafiki. Sasa Mungu awasaidie midomo mlionayo. Hey, utanipangia kila mtu nikiwa naye unasema sio rafiki. Sasa sio ugomvi, ila huyo rafiki yako ndani nasikia sio rafiki mzuri. Si ile. Nikasema okay. Wanapika chakula pamoja, wanakula wote. Wakipika anaondoka na chakula kwenye hotpot, anaenda nacho kwake wakati mwingine. Na yeye ni mke wa mtu, mume wake ana duka hapo yule ya kati. Sasa tulipoendelea wamekuwa marafiki. Angalia yule binti alichokuwa anakifanya. Siku moja akawa ananivizia mimi kila ninapotoka nyumbani, na yeye anakuwa pale nyumbani. Siku moja nimevaa vizuri, natoka, akamwambia mke wangu akasema, unajua mume wako anavaa vizuri, wasije wakakuibia. Ta mke wangu akajua huyu ni rafiki, akasema hata wakiiba kwani wa nini? Sasa yeye alikaa kwenye utani, kumbe mwenzake amemaanisha. Tunapoendelea, yule binti wakati mimi nazindua album alichukua CD. Akaniambia naomba CD mnikopee. Kumbe ile CD sio kwamba alikuwa na uwezo wa kulipa hela. Alitaka iwe ifanye ukaribu baina yangu mimi na yeye. Shetani anaanzia mbali sana. Sasa wakati naendelea, siku moja nikiwa naenda kufanya interview redioni, akanitumia message, uko wapi? Nimesikia unaenda redioni, nakuja. Nikasema okay, karibu. Adonai kumbe wamehamisha hapo chini. Akaja mpaka pale redioni, kumbe redio imehama. Niko hapa nje, uko wapi? Ghafla nikaanza messages zinabadilika, messages zinabadilika, zinabadilika, oh zinabadilika. Baadaye nikaenda, akaniambia njoo chukua hela nyumbani. Nilipofika nyumbani kuchukua hela, akatoka amevaa kanga, amejifunga juu. Sina kuaga inaishia huko. Ndiye amejifunga kanga ile tepe tepe ile. Alafu akasimama mlangoni, ananiambia ingia ndani. Nikasema naomba hela ya CD. Kama una hela naomba CD yangu. Anasema ingia ndani. Wakati huo ameshatuma message za mapenzi nyingi. Ingia ndani. Roho akaniambia ukiingia hapo umenasa kwenye mtego wa panya. Nikamwambia bwana hapana, naomba CD. Ingia ndani, anataka kunivuta, nikachomoka. Sasa ndio nikaenda kumwambia wife, rafiki yako, angalia kwenye simu. Yule rafiki yako ambaye ni rafiki yako mnakuwa pamoja. Akacharuka. Nini? Nikamwambia tulia tu. Ikabidi amfuate wewe. Nikamwambia tulia, nikamwambia ingia ndani. Ikabidi mke wangu arudi ndani. Tumeenda, akaanza kunichukia. Hata ile CD alirudisha. Aliponichukia akanichukia, tumeenda. Sasa baadaye wife anakuja kupata taarifa, kumbe yule binti mwenyewe alikuwa tayari ameathirika muda mrefu. Na hivi ninavyozungumza amekimbia kwake, hayupo nyumbani kwake. Amekimbia, ni binti aliyechanganyikiwa na maisha. Lakini aliunga naye urafiki. Sasa mimi nakuuliza, bwana fulani na fulani naona sio mzuri, taarifa zake sio nzuri. Hey, utanipanga panga mpaka lini? Mbona unanipanga sana? Sasa basi nichagulie wewe watu wa kushinda nao. Ngoja nikwambie, anayeweza akaona njia ambayo sio sahihi, anayeweza kuona njia ambayo sio sahihi unayoielekea, sio wewe, ni mtu aliye karibu na wewe. Yaani mwanaume anaweza akaona kwamba hii njia usiende, hii kuna hatari. Lakini wanawake ni wabishi wengi mpaka wapatwe na madhara. Marafiki ni hatari, ni bomu la nyuklia. Na ndio maana wanawake wote wenye maono makubwa, huwezi kukuta Bikira Maria alikuwa na urafiki na kila mtu. Alikuwa na urafiki na Elizabeth, mama yake Yohana, manake alijua huyu ni mtu ambaye wote tumebeba vitu vinavyoendana, vitu vitakavyopindua ulimwengu. Usiwe urafiki na watu. Oh Jesus. Sijui kama nakusaidia, kama unanielewa. Hata hizi harusi zinazofungwa, harusi inapigwa pale pale ukumbini na marafiki, sio watu wake. Wanakuletea zawadi. Ndio maana sasa hizi wanasema mkileta zawadi msimpe bibi harusi. Kuna watu watapokea, sijui wanasema matron sijui na nini wale. Bado haisaidii kitu. Kwa sababu pale uchawi umeshakaribia. Anapopokea yule hicho kitu kinaenda nyumbani kwako, nini kinaenda kutokea? Heri kukutana na simba porini. Yaani bora ukakutana na simba.
Kuliko wanadamu waliokuzunguka. Mshawahi kuwa mna maombi kwa ajili ya watu wanaokuzunguka? Ushawahi kuomba? Hamuombi. Akija tu Mama Sanga ameleta mkate wa kikinga, umepokea, umeweka mdomoni, ndiye amekuteketeza. Na kwa kadri mnavyofanikiwa, vita inaongezeka kupitia hao marafiki waliowazunguka. Jifunze kupukutisha baadhi ya watu ili ufikie maono na malengo ambayo unatakiwa uyafikie. Changamoto ziwe zinawafundisha msirudi tena chini ambapo mliangukia. Hatukatai unapopitia challenge, kwa sababu changamoto zinakufundisha. Ndio unaanza kugundua, kwani hapa hakuna watu ambao walikuwa wa karibu na nyie, alafu mliwaamini sana? Hawapo. Vipi sasa hivi? Hawapo, ambao hata ukikaa hivi unasema hata fulani hawapo. Sasa hao wawe shule. Hata hao wengine ambao unawapokea marafiki, usiwaamini mpaka wamechunguzwa kiroho, sio kimwili. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa tukitaka kujua tabia yako, tutaangalia watu waliokuzunguka. Hatutapata shida. Hata mimi mchungaji, ukitaka kujua huyu ni mtumishi au sio mtumishi, utaangalia tu watu walionizunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wangu awabariki. Haya, tuingie kwenye andiko. Methali 13 ule mstari wa 20. Leo nitakuombea Mungu akutenge na marafiki wanafiki. Kwa jina la Yesu. Yaani watakimbia kwako, wanataka hawataki, kwa sababu tayari elimu imeingia kwako. Haleluya. Methali 13 ule mstari wa 20. Angalia neno la Bwana linasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Haleluya. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Biblia haisemi ataumia mtu huyu kwa kukosa fedha, bali kwa ajili ya wapumbavu waliomzunguka. Biblia haisemi mtu huyu ataumia kwa sababu ya Mungu hajambariki, bali kwa sababu ya wapumbavu waliomzunguka. Marafiki wabaya wanaweza kuzuia marafiki wazuri wasikujie. Haleluya. Kwa unapokuwa na marafiki wabaya, wanaweza kuwa geti la kuzuia marafiki wazuri. Kwa nini? Kwa sababu marafiki wabaya wanapokuwa na wewe wanakulinda mambo mema yasije kwako. Enenda na wenye hekima. Kwa kumbe ni vizuri kuchagua watu wenye hekima, alafu ukaenda nao hao, na wewe ghafla utakuwa ni mwenye hekima. Ukiwa mwenye hekima, nini kinatokea? Mwanamke mwenye hekima anapata kibali. Mwanamke mwenye hekima ana ufahamu ulio bora. Mwanamke mwenye hekima, hekima itaenda kwenye familia yake. Mwanamke mwenye hekima ni mwanamke asiyeongea ongea, ni mwanamke ambaye moyo wake una furaha muda wote. Mwanamke mwenye hekima. Unapataje hiyo hekima? Ni kwa kuenenda pamoja na wenye hekima. Sasa ni machaguo, wewe ndio unachagua uende na wapumbavu au wenye hekima. Biblia inasema wapumbavu wanajeruhi, wanaumiza. Huwezi kuwatambua wapumbavu kwa mavazi yao. Wanaweza kuvaa vizuri lakini wamebeba madudu ndani. Na huwezi kuwatambua wenye hekima kwa wanaweza wakaja wenye, yani Mungu anapotaka kuchange historia yako, anachange marafiki ulionao. Sijui kama umeelewa. Mungu anapotaka kuchange historia ya mtu, anachange marafiki alionao. Na kwa bahati mbaya marafiki wabaya wamewapotezea muda sana. Kuna wale ambao ukiamka tu yuko mlangoni, anakuja kukuletea habari za fulani. Ukiamka tu yuko mlangoni, anakuja kukuletea habari za fulani. Habari za Mungu haziwezi kukupata wewe, kwa sababu habari hizo zinakuwahi asubuhi na mapema. Yaani ukiamka tu zimekufikia. Marafiki wa hivyo usiwafukuze katika damu na nyama. Piga kwenye maombi, mwambie Mungu, masikio yangu sasa hivi hayataki kusikia umbea, nataka kusikia neno. Na piga marafiki wabaya wasinikaribie, kwa sababu wewe ukiharibika, mama, mtoto amepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukibadilisha watu wanaokuzunguka utakuwa umebadilisha chanzo cha taarifa. Andika, itakusaidia. Ukibadilisha watu wanaokuzunguka utakuwa umebadilisha chanzo cha taarifa. Usisahau, mtu huharibiwa kwa taarifa mbaya na mtu huwa imara kwa taarifa njema. Ukibadilisha watu wanaokuzunguka unakuwa umebadilisha chanzo cha taarifa. Kwa kama wanaleta taarifa mbaya, ukibadilisha hao watu waliokuzunguka Amini kuna watu watakuja wataanza kuletea taarifa nzuri ya kwamba kuna biashara fulani inalipa, kuna biashara fulani tufanye, faida yake ni nzuri. Kwa baada ya wewe kuchukua maamuzi ya kubadilisha aina ya watu waliokuzunguka, chanzo cha taarifa kinakuwa kimebadilika. Lakini jambo lingine la muhimu, kubadilisha watu hao wanaokuzunguka ambao sio sahihi, itakufanya kuwa mtu mpya kimtazamo na kifikra. Marafiki wanaweza kufanya wewe mtu wa zamani kila siku. Kwa hiyo utakuwa mtu mpya kimtazamo na fikra. Fikra zako zinaanza kufanya kazi upya. Mtazamo wako unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu nimesema marafiki wanakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Hata ungekuwa mama wa makamo, ukiwa na marafiki wasiofaa watakuita lishangazi. Si mnasikia sasa kuna mashangazi sijui. Sasa mamjomba hawapo ila wako mashangazi. Marafiki ni hatari. Haleluya. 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 Kwa ukibadilisha watu wanaokuzunguka, utakuwa umebadilisha chanzo cha taarifa na itakufanya kuwa mtu mpya kimtazamo na kifikra. Utaanza kufikiria vizuri, utakuwa na muonekano mzuri, utatafanya mazuri, kwa sababu fikra zako zikikombolewa, ukianza kufikiria vizuri, lazima uwe na matokeo mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi marafiki zangu wa Bongo Flava, kipindi naimba Bongo Flava, sikuwafukuza. Ila niliwabadilisha kwa maombi. Nikasema, Mungu, kama umetaka nikutumikie, kuna watu niondolee na unipe watu ambao wataendana na utumishi ulionipa. Ghafla walianza kunichukia, ghafla hawakutaka kuwa na mimi, ghafla wakaanza kunitukana, lakini nilipata marafiki wazuri. Nikaanza hata kukaa karibu na wachungaji, tunakula pamoja, kwa sababu niliomba marafiki, nikaondoa marafiki. Jifunze kuomba marafiki na kuondoa marafiki wasiofaa. Anza kazi. Kwa nini alichagua marafiki? Kazi ya Yesu ilifanikiwa kutokana na marafiki alionao. Kwa hiyo Yesu alifanikisha kusudi lake la wokovu kutokana na marafiki. Asingewapata wakina Petro, wakina Yohana, kazi yake ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo alichagua marafiki ili maono yatimie. Jifunze na wewe kuchagua marafiki ili maono yako yatimie. Maono hayatimii kama umezungukwa na marafiki wabaya. Maono yanatimia. Marafiki ni company ya kusapoti maono ndani yako. Hasa kama Yesu alichagua akafanikiwa, vipi huyu asiyechagua atafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki. Mimi nilikuwa na urafiki na kijana mmoja, alikuwa mzinzi huyo. Sio kwamba ni handsome, alikuwa wa kawaida, ila roho ya uzinzi ilimtengenezea handsome. Alikuwa hawezi akamtaka mwanamke akamkataa. Basi mke wangu alikuwa kila anawaambia watu pembeni, mimi sitaki ashindage na fulani. Saa 2 usiku uko wapi? Utarudi saa ngapi? Kwa nini akawa na hofu? Kwa sababu ya mtu ninayeambatana naye. Kwa kuna watu pia wana hofu na wewe kutokana na watu unaoambatana nao. Hata wewe mtoto wako akiwa na urafiki na wavuta bangi, utakuwa na hofu. Ukisikia watu wamekamatwa wamepigwa, mtoto wangu hayuko kweli pale, utakuwa na hofu. Kwa ili watu wawe na amani, marafiki wanahusika. Na ili watu wawe na hofu, marafiki wanahusika. Wazazi ili wawe na amani, marafiki wanahusika. Na watoto ili wawe na amani na wazazi, marafiki wanahusika. Kuna mtu mmoja alikuja kuniambia, mchungaji, najuta baba yangu alikuwa na hela sana, lakini aliambatana na marafiki wabovu tukafilisika. Mwingine akaniambia mama yangu alikuwa ni mtu anaenda vizuri na Mungu, lakini alipoambatana na marafiki wabovu, ghafla akajikuta ameingia kwenye mambo ya kikahaba, akatolewa kwenye ndoa. Marafiki ni daraja la kukupeleka mahali pazuri au pabaya. Nyumba yako ikipokea marafiki wabaya haiwezi kuwa nyumba nzuri, na ikipokea marafiki wazuri haiwezi kuwa nyumba mbaya. Kwa hata nyumba inategemea aina ya watu wanaokuzunguka. Kwa nini hamjui? Kuna mtu hata ukikaa hivi unajua kabisa huyu naambatana naye, lakini hata wanaotunziana siri, unaweza kuona mke wa fulani anatembea na fulani na huyu mke wa fulani anatembea na fulani, wakiwa pamoja wanatunziana nini? Biblia inasema ndege wawili wanaruka wakifanyaje? Wakipatana. Sasa watu ambao wewe unaruka nao, mnatembea pamoja, mapatano yenu ni yapi? Kama yeye ametunza siri na wewe umetunza siri zake, hakuna siri hapo. Itafichuka, itafumuka, itawaibisha. Lakini hakuna mtu ambaye alianza kuwa mbaya pasipo mtu mbaya kumkaribia. Kwa kimbia watu wabaya. Wakija na upumbavu wao, wewe onyesha hekima ulionayo. Yaani wakati wao wanakuja na upumbavu, wewe onyesha hekima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa wapumbavu wakija kwako, usipokee upumbavu wao, bali wape hekima ulionayo. Sasa nakuja nikufundishe uelewe. Kilichomponza Delila ni ushawishi wa nje, wala hakuna mpango. Jesus. Kilichomponza Delila ni ushawishi wa nje. Yeye hakuwa na mpango wa kumsaliti Samsoni. Delila. Wengi wamepotosha sura, wanasema Delila ni kahaba. Biblia haijaandika kwamba Delila ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Delila alikuwa ni mke wa Samsoni. Kwa kilichomponza ni ushawishi, ni wale watu waliomzunguka, wale Wafilisti wakaenda wakamshawishi, wakamuonyesha fedha, wakafanya. Kumbe unaweza ukafanya vitu usivyovipenda kwa mtu unayempenda kwa sababu ya marafiki wabaya wanaokuzunguka. Haleluya. Na hapo wengi wamejutia nafasi hizo. Kwa nini? Kwa sababu hawakupenda kufanya hivyo vitu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Delila. Wakamshawishi sana Delila atende jambo la usaliti. Hebu tusome Waamuzi 16 ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. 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 Kitabu cha Waamuzi. Kuna mtu anapata kitu hapa? Leo nataka nikutenge na watu wabaya. Wengine wako wanaenda kwa waganga kwa ajili yako. Wengine wamechukua nafasi kwenye maisha yako bila wewe kujua. Leo watapigwa. Leo nasema kwa jina la Yesu watapigwa. Wote waliojifanya wazuri wakati wabaya, sura zao zitafunuka. Sura zao zitafunuka. Haleluya. Haleluya. Angalia hili andiko linasema. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue asili ya nguvu zake nyingi, jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kitu, nasi tutakupa kila kitu, fedha 100,000. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezo wako na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Haleluya. Narudia tena.
Biblia inasema
Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 16, Waamuzi 16 mstari ule wa 4 na kuendelea. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila kitu, tutakupa fedha 100,000. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Kwa hapo utaniambia Delila hakumpenda Samsoni, mimi nakataa. Alimpenda mume wake. Lakini kwa sababu walipendana na fedha hazikuwepo. Kwa hiyo alipoona fedha nje akashawishiwa kuleta uharibifu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko, alijuta sana huyu mwanamke baada ya hilo tukio. Alijuta. Alijuta mno, alilia mno. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda. Ukimsaliti mtu usiyempenda, majuto yanatoka wapi? Huwezi kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa na kuonyesha nguvu ya marafiki. Wanaweza wewe kukutoa mahali ambapo ulitakiwa uwe, mahali penye furaha yako, mahali penye amani yako. Wanaweza kukutoa. Wanakuharibu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani kuwa
makini na marafiki.
Mwambie usiwaamini kwa haraka marafiki, kwa chochote watakachokushauri. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Enenda na wenye hekima nao utakuwa mwenye hekima. Ukisoma hiyo Methali 24 mstari wa 3, hekima inajenga nyumba. Hekima inajenga nyumba. Kama hekima inajenga nyumba, basi upumbavu unabomoa nyumba. Kwa hiyo kama hekima inasababishwa na watu ili ijenge nyumba, upumbavu unasababishwa na watu ili ubomoe nyumba.
Haleluya. Wangapi wanaelewa? Mnaanza kupata picha, eh? Mnaanza kuelewa? Siko hapa kuwahukumu. Tunakosea ili tuwe waalimu wa wengine. Inawezekana hata mimi kuna mahali nimekosea, lakini baada ya kukosea nini kinatakiwa? Inatakiwa ile historia inifanye kuwa hodari, sio dhaifu tena. Hata wewe inawezekana kuna marafiki umeambatana nao ulikosea, baada ya wao kukubadilikia wanatakiwa wakufanye kuwa hodari, sio dhaifu tena. Yaani uwe na elimu stahiki ambayo na wengine watapata mafunzo kupitia wewe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasemaje? Mwanamke mjinga asiye na hekima huibomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye. Unaona sasa, kumbe ukikosa hekima tayari umeanza kubomoa nyumba. Hekima unaipata wapi? Hauzaliwi nayo. Kuna watu wenye hekima unapoambatana nao ghafla na wewe unajikuta unaanza kuwa na nini? Na hekima. Wewe umeenda kwa mwenzako nyumbani, unakuta yeye ananawisha maji, amepiga magoti, maji ya moto anamnawisha mume wake. Wewe kama unanawishaga ya baridi umesimama kama nini? Wale wanaita mascout. Kwa hiyo pale unajifunza kwamba alafu mwanaume anasema asante mke wangu. Ukienda na wewe utatamani uambiwe asante. Kwa hiyo ukirudi kwa mume wako na maji ya moto utapiga magoti. Tunasema amejifunza wapi? Kumbe kuna mtu mzuri amekutana naye, na yeye amejifunza kuwa na matendo mazuri. Haleluya. Mimi nilienda kwa rafiki yangu mmoja, niliona namna anaishi na ndoa yake, sikupenda. Yaani mke wake anafua blanketi la 50,000, anakamua mwenyewe, anaanika mwenyewe, limekaa tu hapo linachezea simu. Nikasema haya sio maisha ya ndoa. Nikaja kuangalia kwa baba yangu mzazi, anafua nguo, anakuwa na amani, haangalii nani amefanya nani hajafanya. Niliporudi nyumbani nikasema, Mungu na mimi nataka niwe hivi. Kwa hiyo kuna wakati sasa yule jirani yangu ambaye alikuwa anafanya hivyo, mke wake anafua blanketi la 50,000 mpaka kukamua, labda aombe majirani. Ni mwanaume lipo limekaa tu. Sasa akapita pale anakuta mimi niko na mke wangu tunapiga story huku tunafua blanketi, tunafua blanketi, tunakamua, mimi nimevaa singlet. Nakamua, nakamua. Mke hana nguvu, najua mimi ndio mwenye nguvu. Hii blanketi mpaka maji yakauke. Na ianika pale kwenye kamba, naondoka hapo vizuri. Mke asubuhi akiamka yeye anaosha nguo za watoto, anashika na mavi, anafanyaje? Mimi nachukua mfagio nafagia uwanja, nikimaliza hapo na vishughuli vingine, nimeoga naondoka. Mke anasema asante. Nikajua haya ndio maisha ya ndoa. Sasa kwa kuto kujifunza, kuna marafiki wamewaharibu wanaume wengi. Yaani wao wanaona kama akifagia uwanja amepewa limbwata. Ni wapumbavu. Akifua blanketi na mke wake watasema amekamatwa. Ni wapumbavu. Kwa sisi wanadamu tunajifunza kila itwapo. Biblia inasema igeni yale yaliyo mema, kataeni mabaya. Wewe unajisikiaje? Wewe ni mwanamke, mume wako unasaidiana naye kazi, naye anasaidiana na wewe. Hiyo ndoa itavunjika? Mabaya. Mwingine anakuambia sema, wewe wanawake usiwasikilize wewe. Huyo ni mwanaume anaambiwa. Wewe unaanza kufua blanketi na mke wako. Wewe atakushika akili huyo. Kwa hiyo anaamka anajifanya kidume, lakini kumbe ndio mpumbavu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa marafiki wanaweza kufanya tudumu kwenye eneo sahihi na wanaweza kututoa kwenye eneo sahihi. Jamaa mmoja mimi nilimpenda pia, rafiki yangu mmoja. Yeye anakata nyanya kuliko mke wake. Yaani akikata yeye kachumbari, unajua amekata mwanaume. Kata vitunguu vizuri. Mke anapoandaa kule yeye anaandaa kachumbari vizuri. Wakikaa mezani pale lazima hiyo ndoa idumu. Sasa mwanamke anasema nimeolewa, mimi ni house girl au nimekuja kuwa msaidizi. Kazi ninazosaidia mbona ninayemsaidia yeye afanye? Lazima tusaidiane majukumu. Sasa hiyo ni marafiki. Sikupi mfumo uende nao kwako. Ni mimi nimezungumza mimi. Haleluya. Maana hapo sio sema mbona mchungaji anafanyaga hivi? Mimi nafanyaga hivi kwa sababu sipendi kumuelemea mtu. Yaani huwa napenda amani. Yaani kila ambacho wewe unafanya basi kama unaelemewa na mimi nifanye ili tufanye kwa wepesi na wote tubarikiwe na Mungu. Haleluya. Kwa Mungu wa mbinguni awasaidie wanangu. Kimbieni sana marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha uchumi kuwa mbaya ni hao, chanzo cha uchumi kuwa mzuri ni hao. Kwa machaguo yanaweza yakaleta matokeo mazuri au mabaya. Biblia inasemaje katika Methali 27 mstari wa 17? Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo alivyo rafiki hunoa uso wa rafiki yake.
Bwana asifiwe. Chuma hunoa nini? Chuma. Rafiki pia humnoa rafiki. Kwa mnapoanza kuambatana leo, hata chuma kinaponoa chuma kingine, kile kinachonolewa hakiwezi kuwa na makali hapo hapo. Mpaka kuna muda kidogo upite, ndio utakuta kama ni panga limekuwa kali halishikiki. Kwa hiyo hata wewe unapoambatana na watu wabaya, hawe hautakuwa mbaya hapo hapo. Kuna muda wanapoendelea na wewe, baadaye unaweza kuwa wewe mbaya kuliko hata wewe aliyekufundisha ukawa ushikiki. Chuma hunoa chuma. Kuna rafiki yangu mmoja nilimfundishaga kunywa pombe mpaka hadi leo namuombea. Mimi wakati nakunywa bia tatu, yeye nikamwambia bana, wewe piga hata kamoja. Akapiga moja pale Universal kipindi fulani, akatoka anayumba hivi. Kesho akapiga mbili, kesho akapiga tatu. Mimi nimebaki kwenye mbili. Kesho akapiga tatu, nne, tano, sita. Sasa hizi anakunywa mpaka anakuwa kama amechanganyikiwa. Nikimuona hivi nasema Mungu naomba umfungue. Yaani mwalimu amekuwa mwanafunzi, mwanafunzi amekuwa mwalimu. Ndio hata wanaofundishwa mambo ya uchawi, mwalimu anakuwa mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa mwalimu. Hata makahaba wanakuwa hivi. Kwa kimbia, ukiona kuna rafiki anakunoa mahali ambapo sio sahihi, kimbia. Haleluya. Ukiona kuna rafiki anakunoa mahali ambapo sio sahihi, kimbia. Kwa sababu wanaopeleka habari zako mbaya kwenye mitaa ndio hao waliokufundisha. Ndio hao wanaanza kukuzungumzia vibaya. Yule hamna kitu. Yule moja mbili tatu. Hey, mngejua watu wakikaa kwenye familia zao nyumbani wanavyosema watu, hata msingewaamini. Yaani wewe unaweza kumshirikisha kajambo udhaifu wako, wakikaa nyumbani wanasema, hey, ai amezidi. Hey, hey. Ndio yule alisema bwana pole ndugu yangu, mtegemee tu Mungu. Lakini kawakuti nyumba zingekuwa zinasema, zingekuwa zinawaambia usimwambie huyo. Baadaye itakuwa taarifa ya habari nyumbani kwake. Anakaa wanazungumza, watakuchambua wewe mpaka wanakumaliza. Marafiki. Unamwambia mwenzako bwana, kwenye paja la kushoto hapa kuna kipele. Okay. Mwenzako bwana, nimeamka nimejikuta nina kaswende. Okay. Kesho anakaa nyumbani kwake na mume wake anasema, unajua fulani ana kaswende. Na mume wake mkikutana kesho anajifanya ajua, shemu habari ya saizi shemu. Unasema salama, anasema ana kaswende. Haleluya. Haleluya. Mimi mwenzenu waga siwaamini. Mimi hata washirika nawapenda ila siwaamini. Wanaweza wakanipindua mchungaji. Wanakupindua vizuri sana. Unapinduliwa miguu juu kichwa chini vizuri kabisa. Ila kuwapenda, nawapenda sana wanangu. Niliona siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa vizuri sana. Akaanza kuzini na kashirika. Anapoenda pala anaangalia watu hamna. Sasa mimi nikamuona, iliniuma roho. Nikasema Mungu mrehemu mtumishi wako. Kwa hiyo nikaanza kuwaza saizi wapo kumshika kitambi. Ameingia kwa binti, ameacha mke wake. Roho iliniuma. Na Mungu namuombea rehema mtumishi wake, Mungu amuhifadhi. Kwa macho yangu nikaona, iliniuma roho. Na kale kabinti, baba, baba nyingi. Yaani ukimkuta na mchungaji unasema ana heshima mtoto. Baba, baba akiongea kidogo baba. Kumbe kuna wakati sio baba, ni hawala. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Leo nitawaombea macho ya ndani. Shida ni kwamba mmekosa macho ya ndani. Nitawaombea macho ya ndani. Mkiona hivi, mtaogopa. Mtaogopa wanangu. Mtaogopa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mauti ya karibu kabla ya wakati wa mtu imebebwa na rafiki, na uzima umebebwa na marafiki pia. Yaani mtu ili afe haraka kabla ya wakati wake, kuna watu wanakuja kwenye sura ya urafiki wanamteketeza. Tulikuwa tunazika mtu mmoja kule chini, alafu nikaona rafiki zake wanapiga hadi vigelegele. Nikawaangalia wanapiga vigelegele. Tuko tunazika kabisa, tuko makaburini. Nikawaangalia nikasema hao wana uchungu au wamefurahi? Na kama wamefurahi basi ni wao wamefanya. Mara ngapi mmepewa pole na watu ambao wamewaharibia, na ninyi mkasema hawa ni wenzetu tumeambatana nao, na mkawashirikisha na mambo mengine yasiyofaa. Sema Yesu nisaidie. Mbona kama somo la leo unaona linawaingia eh? Linawagusa ndani eh? Eh? Kuna namna mnapata eh? Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha mwanamke. Mwanamke yoyote mwenye marafiki wengi Anguko la karibu sana. Mwanamke yoyote mwenye marafiki wengi, kamwangalie, hana uhai endelevu. Yaani ana anguko la karibu, kama ni aibu au nini, iko karibu sana na yeye. Marafiki wanapokuwa wengi. Na nimesema mara ya kwanza, wanawake ndio mnaoongoza kuwa na marafiki. Mimi nilishuhudia rafiki yangu anatembea na binti na mdogo wake. Mwingine tena alikuwa anatembea na binti na mama yake mzazi. Ni kweli mpaka mama mzazi. Alafu mama mkwe wamempigia simu, anasema usiniite mama, usiniite mama. Usiniite mama. Wewe anamuita mama akiwa na mtoto wake. Ninyi watu wewe. Huyo ni mama mzazi ambaye wewe unamkaribisha nyumbani unasema mama karibu, kumbe mume wako anatembea na mama yako. Yule mwanamke alivyogundua alisema sitakuja kumsamehe mume wangu maisha yangu yote. Alilia machozi ya damu. Wewe unasema wameenda shopping Mwanjelwa na mama mkwe, hamna shida, yuko na mama mkwe. Kumbe wameenda wamekaa guest huko, wamekula kitimoto, wamelala, wanarudi na gauni la 5000, 6000. Wewe unasema mume wangu asante umemhudumia mama. Mama kumbe ni mke mwenzio. Ukikosa macho ya rohoni, unaweza kuona usalama mahali ambapo pameharibika, mahali ambapo hapafai. Mungu atawapa macho. Haleluya. Sikatai kwamba msiwe na marafiki. Marafiki natakiwa tuwe nao, ila sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako, bali ni wale ambao wamethibitishwa. Uwe na viwango, uwe na TBS kwamba huyu anafaa kuwa rafiki yangu, huyu hafai kuwa rafiki yangu. Na kabla hamjaanza kushirikisha mambo yenu, hakikisha ya kwamba kuna mambo anatakiwa yajue na kuna mambo anatakiwa asi. Kwa kumpima, anza kumpa yale mambo ambayo simple simple, alafu utaona. Ogopeni hata wale watu wanaokuja sema fulani alikuwa anakusema, wakati yeye ananisema, wewe ulichangia nini? Yaani yoyote anayekuwepo mahali ambapo wewe unasemwa na yeye anakusema. Sijui kama mnaelewa. Alikuwa anakusema, okay, wewe wakati yeye ananisema mdomo wako ulikuwa na zipu. Lazima na wewe ulisema na yule na kisogo chake kile. Alafu baadaye unawahi ili wewe uonekane mzuri. Haleluya. Sina hapa maarifa wanangu. Ogopa mtu anayekuletea taarifa, anaweza kuwa ni sumu ya moyo wako, sio sababisho la uhai. Anayeleta taarifa uwe naye makini sana. Kwa sababu anaweza kukuletea taarifa, sio kwamba anasababisha uendelee kuwa hai, anakuua. Kwa hiyo zuia wanaoleta taarifa na wanaotoa taarifa, utabaki kuwa na amani maisha yako yote. Ndio maana Yesu hakutaka kusikia sikia sana. Wakiongea anasema nyinyi mwasema. Wakiongea ninyi, kwa nini wanasema eti wewe mfalme wa Wayahudi, nyinyi mwasema? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamepigwa kwa taarifa, na wale wanaotoa taarifa na wanaoleta wote ni chama. Haleluya. Kuna taarifa, mimi napenda unileteage taarifa kwamba Mungu ameniponya, Mungu ameniinua, Mungu amenibariki. Nasema yes. Lakini taarifa kwamba mwanakwaya yule anatembea na mwanakwaya yule, wewe hatujui unatembea na nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ogopa watu hao wawili, anayeleta taarifa na anayetoa, kaeni nao mbali. Unajua kuna watu mnaweza mkaamka vizuri asubuhi una furaha, alafu anakuja mtu analeta taarifa, ghafla furaha yako inafanya nini? Uliamka una mipango mizuri, analeta taarifa mtu, ghafla taarifa inakuharibia mudi kila kitu. Kwa mtu sasa fulani alikuwa anasema wewe usije ukaniharibia moyo wangu. Kamwambia aliyekuwa anasema na wewe mliokuwa mnayasema, mimi hayajanifikia na sitaki hata kuyasikia. Utapunguza wambea na wanafiki. Lakini ukitega masikio kama kingamuzi cha Azam, ndio unaseti vizuri dishi. Hanijui, na yeye anasema nimekamata hili jinga. Ndiye anasema, alafu juzi alisema wewe unavaa chupi za mtumba. Unaweza ukaenda ukashikamana na ule mkapigana. Alafu sasa ukishapigana naye, na yeye ndiye anaanza kukuambia aliyekuletea taarifa, na yeye alisema hivi, aliniambia hiki, yeye ndiye alinisababisha na mimi kusema. Hebu sema nitamchukia mleta taarifa mbaya na mtoa taarifa mbaya. Sema kuanzia sasa nataka marafiki wenye taarifa njema, anayeleta na anayetoa. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Na huu mwaka nataka mfanikiwe.
Niwe nasikia umefungua duka sehemu fulani, niwe nasikia una wafanyabiashara wakubwa unaambatana nao. Hebu achaneni na hao mazuzu hao wajinga wajinga ambao wana maneno mengi ambayo hayana. Tuwe tunasikia unapanda viwango. Leo huko kufunga mzigo da, kesho tusikie umeenda China, ndio tutajivunia hata sisi wachungaji. Tunapata amani. Lakini unashinda na mtu tu wa Iwalanje, sijui wa Garijembe, sijui wa Chemichemi, sijui wa Hasanga, sijui wa Uyole ya Kati, mara wa Igawilo. Taarifa ni za Igawilo kila siku. Yaani akija unajua kabisa hapa imekuja Mwangona, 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 si bongo hizi. Anaanza, si huo, wanaongea mpaka Kichina. Ndiye anaanza kuleta umbea. Wakati mwingine nimesema mkibadilisha marafiki, mmebadilisha chanzo cha taarifa. Ukutane na marafiki anasema, how are you? Nice to meet you. Ya, ya, ya. Na wewe unaanza kujua ya, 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 ya. Jamani, haileti raha. Haileti raha. Kuna mtu alisema ukishinda sana na ng'ombe na wewe utakuwa ng'ombe. Ndio maana mtu anayeshinda sana na ng'ombe hana hekima. Kaangalia, anaongea kama anaongea na ng'ombe hata na watu. Come, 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 come. Watu wanaoshinda, anashinda mazingira gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaelewa? Ukishinda na watu wanaoshinda mazingira mazuri. Wewe kuna watu wana kelele ni kama vilabu vya pombe za kuchota hizi. Wana makelele. Huwezi kwenda benki ukakuta wameweka mziki mkubwa. Kuna watu wastaarabu kama mazingira ya benki. Yaani ukienda pale ni matokeo tu ya fedha. Wanahesabu tu fedha. Na kuna marafiki ambao wao ni mfano wa vilabuni huko. Yaani makelele, indemoni, winde, sipele. Wana makelele, hakuna kinachoendelea. Hawa ukikutana nao lazima moyo wako uchafuke. Yako tayari kusikia sana umbea kuliko neno la Mungu. Yaani akija mtu akisema nina ubuyu, ngoja niende sokoni nirudi. Unasema ngoja nikusindikize. Ngoja twende wote nisikilize ubuyu. Sasa baada ya kusikiliza ubuyu, ukiingia tumboni moyoni mwako, sio ubuyu tena, ni chachu ya moyo. Unachachuliwa moyo wako mpaka unasema hivi, na mimi nilimsindikiza wa nini? Kwa nini nimemsikiliza? Tayari umeshaharibiwa kila kitu. Msiwe na haraka ya kusikia kwa watu ambao ni wambea, kwa sababu wambea wamembeba shetani. Unapokuwa na haraka unamsikia shetani mwenyewe. Sasa ukimsikia shetani huwezi kuwa na amani. Lakini kama sasa hivi angalia wanawake wengi wakaa nao seme Bwana Mathayo 6:7 inasema, oh Bwana anasema nawapenda, Yesu anasema sitawapungukia. Alafu atokee mtu mwingine anasema mshosti ndugu yangu yule aliyekuwa anajifanya anampenda mume wake na mke wake, kawaangalie leo guest namba 9. Wewe utaacha hata kazi. Wanawake wanakimbilia mambo mabaya kuliko mambo mema. Nyie mpokee upako wa kukimbilia mambo mema. Miguu yenu ipokee hiyo nguvu ya kukimbilia mambo mema. Mtamani sana kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki. Nagusa mioyo ya wanawake. Kuna namna mnatibika. Kuna namna mnatibika. Na Mungu awasaidie. Mimi hata nyumbani kwangu kule watoto wangu sipendi wakiwa wambea wambea. Kuna kitoto ukirudi baba baba nene nene fulani taarifa zote za mchana naambia wewe wewe. Tulia. Ukiona katoto ka hivyo kaanze kukatengeneza mapema. Hakatafanya kazi, katakuwa kanatafuta taarifa za watu kupeleka kwa watu. Ndio maana wambea na wanafiki na marafiki wabaya huwezi kuta wanamuombea mwenzao wanapopita kwenye jambo baya. Watakuwa wanafiki, lakini wakikaa wenyewe wanazungumza, alikuwa anajifanya sana na sali, tutaona sasa yamemkuta, yamemfika. Sasa leo wakati wanasema tutaona, Mungu akubadilishe, waanze kuona mwendo mpya kabisa, na Mungu akutenge nao kabisa, usiwe karibu nao kabisa. Haleluya. Mwanangu, jifungie ndani, funga mlango, marafiki wasikufikie kwa wepesi, sio wazuri. Amia mtaa wote, hutakosa watu wakuja nyumbani kwako siku hiyo. Na ni wanawake, atakuja, hey, umehamia, hey, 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 umekuwa majani, hey. Anaangalia mazingira mpaka anaingia moyoni mwako kukuchafua. Nafikiri mwanamke mwenye busara na hekima hana urafiki na kila mtu. Kwanza watasema analinga, anajidai, anajiona. Afadhali mimi nikajiona kuliko nyie mkaniona. Sababu nyie mkiniona hamtaniheshimu, lakini mimi nikijiona nitajiheshimu. Haleluya. Sasa uzuri wa rafiki, Sio tu vitu anavyokupa, anaweza kaendelea kukupa vitu afa akawa anakuua. Unajua kuna marafiki ambao ukiwa na shida anakusaidia haraka haraka. Wewe ukasema huyu ni rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule ambaye wakati una maono anayasapoti maono. Methali 18 mstari wa 24. Wanangu, mkipona hapo mtamfurahia Mungu, mtaipenda ibada. Bwana asifiwe. Unaweza kushangaa una rafiki hata kanisani ni mnafiki mbea, alafu ili akuumize anaruka na yeye hapa anasema, oh, wema wa Mungu umenizunguka, zunguka. Wewe unamuona hapa anasema huyu ndiye ananiharibia mambo yangu, alafu yeye anasema haya zunguka. Shetani na mama mkwe wake wanalia wamekalia misumari. Hiyo ibada kwako itakuwa nzuri? Unajua ukimwona adui yako anacheka anafurahi, wewe ndio unachukia zaidi. Na maadui wanajuaga kutabasamu kwa unafiki. Unakuta nje anafurahi, anatabasamu, akikutana na wewe anajifanya ndio kabisa hana habari na wewe. Sasa Mungu aponye mioyo yenu wanangu. Haleluya. Yaani na maana kwamba muanze kumtazama Yesu kuliko wanadamu. Muanze kuwa karibu na Yesu kuliko wanadamu. Methali 18:24 anasemaje? Anasema hivi. Jesus. Haleluya. Shetani anataka akimbize hili neno. Ngoja kwanza. Huo mstari wa 24. Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye, unaona kumbe mtu anajifanyia yeye mwenyewe. Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake yeye mwenyewe. Biblia inasema yuko rafiki mmoja anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Huyu rafiki ni Yesu. Yaani huyu kwa nini anaambatana na wewe kuliko ndugu? Kwa sababu yeye yupo karibu na wewe kipindi cha raha, kipindi cha shida. Hajawahi, ndugu anaweza kukuacha lakini Yesu asikuache. Kwa kabla hujaunganisha marafiki wengine, hakikisha rafiki wa kwanza anakuwa Yesu. Maanake Yesu akiwa rafiki yako, kuna marafiki atawakataa. Atasema huyu hataki kuwa na sisi. Huyu hataki kuwa na sisi. Kwa hiyo Yesu ndiye ataamua aina ya marafiki unaotakiwa kuwa nao. Ni hatari kama huna urafiki na Yesu alafu ukatafuta marafiki. Uangamivu maanake hapa kuna mauti. Kuna mauti, kuna watu wanakufa kupitia marafiki. Kuna watu wamejinyonga kupitia marafiki. Wengine wamekunywa sumu kupitia marafiki. Wengine mpaka leo mioyo yao inavuja damu kupitia marafiki. Wengine hawana amani, wameshindwa hata kusamehe kupitia marafiki. Usijifanyie marafiki, acha Yesu akufanyie marafiki. Yaani rafiki wa kwanza awe ni Yesu, alafu yeye aanze kukuchambulia kwamba huyu hapana, huyu hapana. Kwa sababu marafiki wanaweza kuja kwako kwa mambo mawili. Rafiki anaweza kuja kwako kwa sababu una vitu, na rafiki anaweza kuja kwako kwa sababu kupitia wewe anapata vitu. Usisahau. Yaani anaweza kuja kwako kwa sababu ana vitu, na anaweza kuja kwako kwa sababu kupitia wewe anapata vitu. Yaani anajifichia kwako ili afanikiwe. Kwa mali inaweza kuvuta marafiki, na wewe jinsi ulivyo unaweza ukavuta marafiki, lakini sio kila rafiki anayevutika kuja kwako ukamwamini. Muamini kwanza Kristo. Leo utamwambia Yesu, uwe rafiki yangu wa kwanza, alafu naomba wewe unichagulie, nisijifanyie marafiki bali wewe unifanyie marafiki. Haleluya. Nilikuwa naangalia leo clip moja ikanifundisha kitu. Mwanaume ametoka huko alikotoka, amenunua gari, amenunua maua, anampelekea mke wake. Alipofika nyumbani, mke wake akati anagonga gate, kumbe mke wake ndiye anatoka na mchepuko. Kwa ule mchepuko akajificha nyuma ya gate. Alipojificha nyuma ya gate, mme anamwamini mke wake. Anasema, oh my wife, oh, I want to surprise you. Oh, le, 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 le. Mwanamke anasema ya, ya. Anatoka nje akamziba macho, akamsogeza, akasema fungua macho, akafumbua, anaona gari mbele limewekwa maplizo. Akasema hili gari la kwako na hii funguo sasa nakukabidhi. Mwanamke akaanza kulia. Akamuuliza, kwa nini unalia kati nimekuletea surprise? Mbona kama unanishangaza? Akasema, baby sikiliza, mimi rafiki yako yule, mimi nimekusaliti. Akasema achana bwana, mambo ya joking bwana. Mimi nimekuletea zawadi. Anasema sikiliza, sikiliza. Twende ndani nikakuonyeshe kitu. Twende ndani. Wanarudi na mume wake ndani. Ta ta. Jamaa na madevu mbaya, sura kama Yuda Iskarioti. Amejificha. Mwanamke akarudishia geti hivi akasema, Huyu hapa. Jamaa anasema huyu si rafiki yangu kabisa huyu. Na kujaga naye hapa nyumbani. Na jamaa ndio na sura yake ile ndio akazidi kuwa mbaya. Unajua mtu yote msaliti hawaki mzuri. Ndio mashavu yakadondoka. I'm sorry. I'm sorry. Hallelujah. Unajua kilichomuumiza yule mwanamke ni nini? Yuda kwa nini alijinyonga? Sio kwamba alikuwa mpendi Yesu, ila alifanya nini? Alishawishiwa. Sio kila anayefanya usaliti hapo kwenye eneo fulani ukasema hapendi. Anaweza kawa anapenda, ila kiwango chako cha hekima kikiwa kidogo, ushawishi wa adui unapata nini? Nafasi. Utajikuta unafanya ambacho hupendi. Kwa jamaa alilia, mume wake analia, mwanamke analia. Basi mwanaume kabisa sasa amsamee mke wake, sasa anafanyaje? Anasema mami rafiki yako mwenyewe. Kwa hiyo yeye alikuwa jamaa akienda pale anamsema tu rafiki yake yule. Anamsema rafiki. Ndio maana wote wenye maumivu hawakuaga na maamuzi mazuri. Yaani unapokuwa na maumivu kupitia marafiki, angaliaga maamuzi unayoyachukua. Wengine wanaua, ndio wanafanya vitu vya ajabu. Wanangu, anzeni macho. Mungu awape macho. Marafiki. Naweza kuwa na kashosti, mnaambatana, mnaongozana sokoni, kumbe anakonyezana na mume wako. Baadaye, ngoja niende naye sokoni. Anaenda na wewe sokoni, mnapiga pamoja. Alafu baadaye kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Chunya, amelia machozi. Anasema baba, baba alikuja kunitembelea hapa. Nini? Akasema baba, yaani kuna mwanamke mmoja huwa anakuja anajifanya mtumishi, kumbe anatembea na mume wangu. Baba, baba, nikasema Mungu akufunge mkanda, achana naye huyo. Jiangalie wewe. Kwa sababu ukishindwa kujiangalia wewe, unaweza ukatembea na maumivu ya watu wengine yakakuua. Hebu tikisa kichwa hivi. Hebu sema marafiki. Mwingine amejipiga hivi kabisa. Hebu tikisa kichwa, sema marafiki. Sema mma wa kwetu. Shosti, shoga yangu. Oh my dear, mai. Mnaitana hata mai wanawake kwa mai wangu. Oh, no, no, no. Oh shoga. Hey, le, le, le. Oh la la. Uwe makini, ukiona mtu anakuwa karibu na wewe, inawezekana akaletwa na Mungu ili akufanikishe, au inawezekana ameletwa na shetani ili usigundue anayoyatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Emmanuel, wachukua hata kidogo huko watu wajue marafiki ambavyo wamegusa. Geuze tu stendi. Watu wajue marafiki walivyo wabaya. Hebu tikiza kichwa hivi. Sema sitaki marafiki wanafiki. Mungu nitengenezee marafiki kwa jina la Yesu. Acha kulia, mwingine anataka kulia pale nyuma. Usilie. Ndio elimu inapita hapa, utakaa sawa. Bwana asifiwe. Basi Emmanuel, wametosha. Wametosha. Nataka tukaombe sasa. Tumalize na huo mstari mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Niwe na marafiki bora. Niwe na marafiki bora. Sio kila mtu awe rafiki yangu. Ninaomba unichagulie marafiki. Okay? Tuangalie andiko la mwisho alafu tufunge kipindi. Tuingie kuomba. Leo tutawapiga hao tu basi, hakuna kingine. Marafiki wakimpotosha mwanamke, mwanamke anapeleka nyumbani malezi yasiyo sahihi. Yaani mama akipotoshwa na marafiki, kinachotokea ni nini? Kwa sababu mama anabeba taarifa. Ikiwa ni taarifa njema ameibeba kutoka nje, anapofika nyumbani watoto wake wanapata nguvu na wanainuka. Akibeba taarifa mbaya, anapeleka taarifa mbaya. Kwa hiyo Biblia inasemaje katika ile Methali 22 mstari wa 6? Methali 22 ule mstari wa 6 tu tunafunga hapo. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa mimi nakuuliza, usipokuwa na watu sahihi, utawalea watoto kwenye njia inayowapasa? Usipokuwa na watu sahihi wasio na hekima, utawalea watoto kwenye njia inayowapasa? Si utapeleka mabaya nyumbani? Kwa hiyo huwezi kuwalea watoto kwenye njia sahihi kama hujaambatana na watu sahihi. Ili uweze kuwalea watoto kwenye njia sahihi, lazima wewe mwenyewe uambatane na watu walio sahihi. Kwa ubovu wa familia unatoka kwa mama, namna anavyopokea kutoka nje.
Namna ya watu wanaoambatana nao. Mungu wangu awabariki sana. Usikubali kuwa na marafiki wabaya kuanzia sasa. Poteza marafiki, utapata mambo mema kutoka kwa Mungu. Na usiogope kuwapoteza hata kama walikuwaga wanakusaidia. Ikiwa tu ni wabaya, mwisho wao sio msaada, ni mauti. Usiogope kuwapoteza. Poteza kabisa kama hawafai. Alafu Mungu atakuletea wanaofaa. Vinavyofaa haviji mpaka visivyofaa vitoke. Visivyofaa vikitoka vinakuja vinavyofaa. Pigie Yesu makofi.